Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Mimi ndiyo yule aliyenenwa na Nabii Isaya akisema, ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kuijua ile kweli, basi moja kwa moja utapata kuijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu akitumia kinywa hichi ili uweze kuhabarika na kuyajua yaliyoujaza moyo wa Mungu. Lakini kabla sijafika kukupa ujumbe wa kichwa cha somo cha siku ya leo, basi na tuombe. Ninakushukuru Mungu utupae neema na uzima na utupae chakula ambacho ni neno lako. Ninakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye atakuwa mwalimu wetu akitufundisha na akitumia kinywa hichi na akimshuhudiza ndugu mtazamaji na msikilizaji juu ya kile ambacho siku ya leo atajifunza, kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo ule mstari wa 11 na ile aya 29, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Roho Mtakatifu, naamini wapo ambao watajitia nira kwako Roho Mtakatifu ukapate kuwafundisha ili wakapate kuijua ile kweli na ile kweli ikapate kutuweka huru. Nimeomba haya nikiamini ya kwamba Roho wa Mungu utakuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho na utamwezesha msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii aweze kufuatilia vipindi hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa maana naamini kabisa hata daktari huwa anatoa maelekezo ya matumizi ya dawa kwa mgonjwa, anapokamilisha dozi ndipo anapopata uponyaji wake. Na mtu atakayefuatilia vipindi hivi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mungu kakutane na haja ya mahitaji yake na akapate majibu kulingana na namna ambavyo Mungu unataka kunena nao. Na nikiamini kabisa yamkini mwingine jibu lake litakuwa mwishoni kabisa mwa kipindi hichi. Kwa hiyo usiwe mtu wa kufuatilia jumbe na kuishia katikati. Ni maombi yangu Mungu akufanikishe na kukuwezesha uwe na utulivu wa kuweza kusikiliza jumbe za Mungu ambazo anatumia watumishi wake mbalimbali kusema hiyo kweli na hiyo kweli ipate kuwaweka huru. Amen. Basi moja kwa moja, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube, bila kupoteza muda niweze kuletea ujumbe wa kichwa cha somo. Bwana ameniambia kwa neno lake nieleze jinsi mfalme wa Babeli amekuja na ataipiga Misri na kufanya mateka. Hivyo maagizo hayo ya mfalme kufika kutoka Babeli na kuja nchi ya Misri na kufanya mateka ni maagizo ya Bwana. Nimejaribu kuzungumza sana kupitia vipindi mbalimbali. Kwa hiyo vichwa vya somo unaweza ukaona ni yale tunayoeleza ni yale yale, lakini kichwa kinaweza kikabadilika au kichwa kinaweza kikaja kwa namna ilivyokuja, lakini huwezi kujua ufunuo mwingine unaweza kuja, maana Mungu ana sura nyingi na anaweza kukufunulia kwa jinsi ambavyo yule alivyoelewa vipindi vilivyopita na wewe utakavyokielewa hichi, vinaweza vikawa tofauti, au kile cha kwanza mtu akuelewa, basi kuna namna ambavyo unaweza pia ukaelewa hivi. Basi wakati Mungu amenipa neno hili na akaniambia eleza neno hili watu wajue jinsi mfalme wa Babeli amekuja anaipiga Misri na kuteka au kufanya mateka. Na tutaona uthibitisho wa vifungu vitakatifu vya Biblia vinavyotuthibitishia katika kitabu kile cha Yeremia 43 mstari wa 10, tutasoma mpaka ule mstari wa 13. Moja kwa moja ningependa tuweze kusikiliza kwa umakini kabisa ili uweze kutoka na majibu ya maswali yako. Sasa Biblia inatuambia kwa mwongozo niliyopata kupitia Roho Mtakatifu na neno hili nikaambiwa nilifikishe kwa neno la Bwana. Hivyo neno la Bwana katika kile kitabu cha Yeremia 43 ule mstari wa 10 mpaka 13 inasema, ukawaambie Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama nitatuma na kumtwaa Nebukadneza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitaweka kiti chake cha enzi juu ya mawe haya niliyoyaficha, naye atatandaza hema yake ya fahari juu yake. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji unayenifuatilia, hapa tunatambua kwamba wapo wafalme wa namna ya rohoni wanaomwakilisha Kristo kwa kutimiza neno, kwa kuwatimizia watu mahitaji wanayoyahitaji hasa ya kiroho, au pia wanaitwa wafalme ambao ni wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii. Kadhalika pia kuna wafalme ambao Mungu pia amewaweka kama Farao, tunaweza tukaona kina Nebukadneza, nao wamewekwa kwa matakwa ya Mungu kabisa ili waweze kuwatimizia Watanzania au watu wa taifa lolote duniani mahitaji yao ya kimwili. Ndio maana mtawachagua, lakini uchaguzi huo muda mwingine Mungu anataka kwa wale wanaowatendea haki, ili yale mahitaji ambayo mnahitaji kama hospitali, mabarabara, shule na mahitaji yenu mbalimbali myapate kupitia wao. Sasa Mungu ameazimia kumuita huyu Babeli mfalme Nebukadneza, na anasema ni mtumishi wake. Haijalishi Nebukadneza ana uovu kiasi gani, haijalishi ana matendo yasiyopendeza, haijalishi. Japo tu nataka tu nikujulishe ya kwamba kila kitu ni kitumishi cha Mungu. Na kuna siku nimekuambia katika Mithali 16 mstari wa 4, Mungu amekusudia kila kitu kwa makusudi yake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Kwa hata mbaya pia moja kwa moja akikitumia kama kitumishi chake, na ili kutimiza adhabu yake ambaye yeye ameipanga juu ya Misri na juu ya wote ambao walimjua mwishowe wakamwacha. Hivyo ukisoma vizuri Yeremia 43 ule mstari wa 10, ukawaambie Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama nitatuma na kumtwaa Nebukadneza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitaweka kiti chake cha enzi. Kwa hiyo atakuwa na kiti ambacho Mungu ameamua akiweke juu ya mawe. Sasa watu wakisikia mawe wanafikiri naongelea mawe ya Ziwa Victoria au naongelea mawe yanayojengea msingi wa nyumba, lakini nachoongelea mawe ni watu. Ukisoma Biblia utaona vivyo vivyo ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mpate kuwa nyumba ya Roho. Kama Kristo kwa mfano anaitwa yeye ni jiwe kuu La pembeni, basi ujue yapo majina mawe madogo madogo. Kama anavyoweza kusema yeye ni mfalme wa wafalme, basi wapo wafalme wadogo. Nafikiri aliye katika roho na yule ambaye hata kama uko katika mwili, kwa namna moja ama nyingine tunaelezeana ili upate kuelewa, na yule aliye katika roho nafikiri ataelewa zaidi. Anasema ameweka kiti chake cha enzi juu ya mawe. Ina maana atakuwa juu, atakuwa juu. Na hapa anaposema atakuwa juu, ameweka juu ya mawe haya niliyoyaficha. Kwa ni watu ambao walikuwa wamefichwa na neno la Mungu, lakini Mungu ameamua sasa aweke kiti cha enzi cha mfalme Nebukadneza wa Babeli juu ya mawe haya niliyoyaficha. Utasikia waombaji mbalimbali, wahubiri wakasema, nifiche Bwana, nifiche Bwana. Hata upo wimbo unasema, tufani napo vuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwake, unificha, unificha, adui hatanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Kwa tunaona anaeleza kwamba amemweka juu ya mawe haya niliyoyaficha, naye atatandaza hema yake ya fahari juu yake. Kwa atakuwa juu ya hayo mawe. Lakini tutaona sababu huku mbele iliyopelekea mpaka imlazimu Mungu amwamuru mfalme wa Babeli Nebukadneza katika mataifa yote, nikiongelea mpaka nchi ya Tanzania. Maana ninapotoa nabii hizi au maelekezo haya naongelea mataifa yote duniani, likiwemo na taifa hili la Tanzania ambalo nimo. Nawe msikilizaji, mtazamaji upo, na yote anayefuatilia kupitia mikoa na nchi mbalimbali, hata ikiwa katika nchi nyinginezo anaweza akawa yupo mfalme anayetimiza haki yote, lakini wapo watu wanaotenda uovu. Mungu anaweza akaruhusu mfalme wa nchi nyingine akaweza kutandaza hema yake na kuikabili nchi hiyo vibaya, kama tunavyoona Israel, kama tunavyoona Mrusi anavyoikabili Ukraine. Haya ndiyo tunayoyazungumza msikilizaji. Kwa hiyo lazima uhakikishe umekaa katika hali ya utulivu sana ili upate kuelewa nini nachokieleza. Sasa nimetoka kuelezea kifungu hichi cha Yeremia 43 mstari wa 10, naendelea 11 mpaka 13. Anasema, naye atakuja na kuipiga nchi ya Misri. Atakuja na ataipiga nchi ya Misri. Wakati tunaelezea atakuja, haya mambo yanaendelea. Yapo mataifa ambayo hayajagubikwa kwa adha kama hiyo. Kwa hiyo nayaelezea haya ili wajue kwamba atakuja, na yapo ambayo tayari amekwisha kuja na ametanda hema yake juu ya hayo mawe ambayo ni watu.
Ni watu wake wa Israeli na Waisraeli wa rohoni waliozaliwa Yakobo, wana Yakobo, kadhalika na Yerusalemu, lakini moja kwa moja wakitenda matendo ya uovu wanafananishwa na watu wa Misri wanaotenda vitendo visivyompendeza Mungu. Kwa hapa anasema naye atakuja na kuipiga nchi ya Misri, wote walioandikiwa kufa watakufa, nao walioandikiwa kuwa mateka watakuwa mateka. Kwa hiyo walioandikiwa kwa mujibu wa kifungu kitakatifu cha Biblia watakufa, na walioandikiwa kutekwa watakuwa mateka. Kwa hiyo ikiwa tunasikiliza tetesi za mateka, iwe katika mataifa mbalimbali duniani, tukisikia hata mataifa ya Afrika ikiwemo hata taifa la Tanzania, basi tujue tu Mungu amemweka mfalme wa Babeli Nebukadneza juu ya hata hayo mawe ambayo alikuwa ameyaficha, juu hata nchi ambazo alikuwa amezificha zisigubikwe na adha yoyote. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nebukadneza, tanda hema yako na fahari zako juu yao. Kwa hiyo anakuwa juu, anaamua maamuzi yoyote, lakini kwa agizo la Mungu. Hafanyi kwa matakwa yake, kwa agizo la Mungu. Kama Mungu aliweza kumtumia kunguru kumlisha Eliya, hashindwi kutumia chochote, iwe kwa ubaya iwe kwa wema. Kikubwa atimize makusudio yake, kama tulivyotangulia kusema katika Mithali 16 mstari wa 4, amekusudia kila jambo, hata ubaya kwa ajili ya wabaya. Na anasema wao watakuwa mateka. Kwa hiyo nataka nikuelezee kupitia vipindi hivi, mambo ya umateka yatakithiri sana katika nyakati hizi, na mfalme ndo atakaye tekeleza hali kama hii kutokeza. Haijalishi atachagua kikundi gani kutekeleza, haijalishi atatumia nani kutekeleza, lakini ni maagizo ambayo yamkini anayatenda, iwe anajua ama hajui, lakini ni agizo kutoka juu kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na anasema nao walioandikiwa kupigwa kwa upanga watapigwa kwa upanga. Kwa maana tunaona wakishavamia kuna mapigo watu wanakabiliana nayo, kuna vipigo watu wanavipata. Wengine wanaweza wakatekwa wakapotezwa, wengine wanaweza wakatekwa wakapigwa wakaachiwa, lakini anatimiza haya kwa makusudio ya Mungu kulipa kisasi kwa watu ambao wamemkataa, kwa watu ambao walijua nayo kweli na hiyo kweli wakapata wasiweze kuitendea kazi na kuyaishi yale ambayo Mungu anataka waishi. Kwa amesema hema yake Mfalme Nebukadneza aitande juu yao na atekeleze haya kwa wale walioandikiwa kufa wapate kufa, walioandikiwa kuwa mateka watakuwa mateka, na walioandikiwa kupigwa kwa upanga watapigwa kwa upanga. Tukiangalia kwa habari ya vita, tutaona vita, watu wakipigwa. Hata ukitazama hata katika nchi ya Kenya wanafanya vurugu, lakini nilitoka kutoa pia maelekezo juu ya mfalme wa Kenya, unabii ni agizo la Mungu, lakini usishangae katika haya yanayoendelea, kwa maana hakuna mtu anayetaka aliyetoka kwa Mungu. Ndio maana hata Samueli, wazee wa Israeli wakamwambia, tuchagulie mfalme atakayetuamulia kama mataifa mengine. Mungu akaambia, lakini mtamwambia desturi ya mfalme watakaomtaka. Atawatenda hivi, atawatenda vile. Kwa hiyo pale wanapokuwa wakikataa, wanajaribu namna labda ya kumuondoa kwa jinsi yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Unaweza ukawa unakataa kitu ambacho Mungu amechagua, lakini ukajikuta mmejitwalia mfalme ambaye ataweza kuwaumiza kuliko mnavyotegemea. Kwa maana nimewaambia sio wakati wa yale mema ambayo mlikuwa mnatarajia, ili hali Mungu anasema ninavunja tegemeo na egemeo iwe la msaada, kama tunavyoona rais wa Marekani akiwa anasitisha na akiweka mikomo ya vitu kadha wa kadha. Kwa watu wakijaribu kutafuta unafuu na kuwaendea wafalme na kuwalalamikia kwamba kuna vitu hatujatimiziwa, ili hali Mungu yeye anaweka usitisho wa vitu hivyo kulingana na makosa ya wanadamu. Tuendelee kusoma Yeremia 43 mstari wa 12. Anasema, nami nitawasha moto katika nyumba za miungu ya Misri. Kwa kuna nyumba zitawashwa moto, lakini zitawashwa moto kwa kupitia mfalme wa Babeli ambaye Mungu anamtumia atande hema juu ya hizo nyumba za Wamisri ambao wana miungu, wanaabudu miungu. Na anasema na kuziteketeza na kuwachukua mateka. Kwa wengine katika nyumba za ibada, baada ya muabudu Mungu, hivi sasa wanaabudu miungu. Ama mtu anaacha kumwabudu Mungu, anamwabudu mtu. Tayari huyo mtu anakuwa ni miungu. Na hata akiwa na kosa, mtumishi yoyote wa Mungu kamueleza, hakuna mtu anaweza kukubali kwamba anaweza akakosa kama mwanadamu. Kwa hiyo anakana au anakana, hawezi kuwa na kosa hilo na kumfanya kama Mungu mtu. Kwa anatuelezea katika hayo, hizo nyumba zitateketezwa na kuwachukua mateka, naye atajipamba kwa nchi ya Misri kama vile mchungaji avaavyo nguo zake, naye atatoka huko na amani. Kwa atatandaza, atajisambaza kwa kila namna, atatenda namna ambavyo amepewa agizo, kama vile mchungaji avaavyo nguo zake, ndivyo ambavyo mfalme huyu atatekeleza. Mstari wa 13 anasema, naye atazivunja nguzo za Beth-Shemesh, atazivunja nguzo za hizo nyumba zinazoabudu miungu, nikimaanisha nyumba zilizotengwa kwa ajili ya kufanya pia ibada, na zipo nyumba ambazo pia watu wanaziishi, lakini pia wakiwa na miungu yao, sanamu zao wanazoziabudu na ambazo ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Na anasema atavunja nguzo. Nikiongelea nguzo namaanisha mchungaji na wale ambao amewaandaa au aliwafunza na wakapata kujua, nao wakawa watumishi mbalimbali, wainjilisti, mitume, manabii, kwamba nao atavunja. Kwa anapowavunja ndo tunaweza tukaona yanayoendelea katika nchi yetu, na baadhi ya nguzo nyingine katika nyumba za ibada wameweza kuvunjwa. Maana utasikia mtumishi anasema huyo hapa ni sehemu ya tawi langu, yule naye ni nguzo, yule naye pia ni nguzo. Lakini leo Biblia inasema Mungu amemtuma na atavunja nguzo iliyoko huko katika nchi ya Misri, na nyumba za miungu ya Misri nazo zitateketezwa. Anapovunja hizo nguzo na hizo nyumba ambazo zinaabudu miungu na kumwacha Mungu na kumpa kisogo, atazivunja. Kwa tumeona hata makosa yamo kwa kupitia pia ufunuo huu kwamba nyumba tena sio kuabudu Mungu, wanamwabudu mtu. Sio tena kuutafuta uso wa Mungu, wanaabudu vitu. Kwa haya ni machukizo ambayo yamemlazimu Mungu amwamshe mfalme Nebukadneza wa Babeli ili aje afanye kwa niaba ya Mungu. Hivyo wakati tunavyoendelea kuhabarishana, wapendwa watazamaji na wasikilizaji, baada ya kuona kuwa alionielezea Bwana ndio yanatendeka hata hivi sasa katika nchi ya Tanzania na mataifa mengine kwa kupitia wafalme wa Babeli wakiingia mateka, wakiua, wakifanya kila namna. Na hapa yanatendeka katika mataifa mengi pia na dunia, kwa kuona wafalme wa Babeli wanavyotimiza alichoagizwa na Bwana, na anatumia majeshi yake pia. Ndio maana nimesema pia Babeli mfalme hatatekeleza hiyo kazi mwenyewe, bali anatumia majeshi yake kupiga na kuteka. Na tutaona uthibitisho wa kitabu hichi kitakatifu cha Hezekia. Na baada ya hapo nitakuonyesha Mungu anasema atawalipa, atawapa deni gani baada ya kutekeleza ujira, baada ya kutekeleza agizo la Mungu. Mungu atawapa ujira wa hiyo kazi, hata ikiwa ni mbaya kwenye masikio yako, haujapendezwa, lakini Mungu anasema usitumie utumishi wa mtu bila ujira, na Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo tutaona huku mbele inavyoelezea, baada ya kutumia na hayo majeshi yake mfalme Nebukadneza, Mungu inamlazimu aingie sasa kuwapa ujira pale watakapotekeleza yale watakayoamuru kuyatekeleza, yale walioamriwa ikiwa watayatekeleza. Na huku tukiona tayari yakitekelezwa katika baadhi ya mataifa na likiwemo taifa langu Tanzania. Anasema anatumia majeshi yake kupiga na kuteka kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha Hezekia 29. Hezekia 29 mstari ule wa 18 mpaka 20. Nitasoma kama ilivyoandikwa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Bwana Mungu ananiambia hivi, nitaanza naomba nianze Hezekia 29 ule mstari wa 17 mpaka 20 kama nilivyotangulia kusema. Ikawa katika mwaka wa 27 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema. Na ndivyo ambavyo neno la Bwana limeweza kunijia kusema, haijalishi ni katika mwezi wa ngapi, lakini najua ni mwishoni mwa mwezi wa 6 ya mwaka 2025. Bwana akaniambia, mwanadamu, Nebukadneza mfalme wa Babeli alilihudumisha jeshi lake huduma kuu. Alilihudumisha, kulihudumisha ni kuliamrisha litekeleze, kuhakikisha linatanda hema yake juu ya zile nyumba ambazo zimeacha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, naeleza katika nyumba za ibada ambazo tayari maisha waliokuwa naishi ni sawa na Wamisri wanaoabudu miungu na kadhalika. Wamisri nao wanaoabudu miungu pia anapewa agizo watande hema, na ninaongelea mataifa yote na likiwemo taifa la Tanzania. Kwa mtayaona haya, na hata kama masikioni mwenu au machoni mwenu mmeyaona, lakini hamuelewi kwamba ni nini nyuma ya haya, basi pateni majibu kupitia vifungu vitakatifu vya Biblia. Anasema mwanadamu, Nebukadneza mfalme wa Babeli alilihudumisha. Ina maana ni huduma, alilihudumisha, akaambia mtahudumia, mtatekeleza hivi. Jeshi lake huduma kuu juu ya Tiro, kila kichwa kilitiwa upaa, kwamba wakati analihudumisha jeshi lake liteke jeshi lake kwa agizo la Mungu liweze kutekeleza haya, jeshi lake liweze kupiga, kuteketeza hizo nyumba zinazoabudu miungu kwa moto na kadhalika. Anatuambia kila kichwa sasa kitakuwa katika hali ya upaa, manake huzuni. Tunajua nyakati zamani, japo naweza nikasema kuna vijiji vingine mtu akifiwa au mwanamke amefiwa na mume, basi atanyoa nywele zote kwa kuonyesha yuko katika huzuni, upaa. Ndio anasema kila kichwa kilitiwa upaa na kila bega liliambuliwa ngozi. Ina maana ngozi ilitolewa katika kila bega, lakini alikuwa hana mshahara uliotoka huko Tiro alikotekeleza mfalme wa Babeli na jeshi lake alilolidumisha kutekeleza hayo, wala yeye wala jeshi lake kwa huduma ile aliyehudumu juu yake. Mstari wa 19, kwa maana nimesema atakachokitekeleza sasa ni kama sehemu pia ya unabii tunaoeleza. Bwana atampa ujira wake kwa ile kazi aliyoikamilisha. Ezekieli 29, iwe anataka kwa moyo wake ama hataki kwa moyo wake, lakini Mungu ameamua kutenda hayo. Ezekieli 29:19, lakini yote kwa sababu ya makosa na kanisa limeharibika na watu wamerudi maisha ya zamani ya Kimisri ambako waliwaokoa katika na kuwatoa katika hizo nguvu za giza na matendo waliokuwa wakifanya Misri na kuwaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Walipotekeleza maovu, akawaambia sasa, Mfalme Nebukadneza, uje juu yao, utandaze hema juu ya hayo mawe niliyokuwa nimejificha au niliyokuwa nimeyaficha. Mstari wa 19, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama nitampa. 19, baada sasa ya kulihudumisha hilo jeshi lake kuhakikisha watu wanapatwa na mabaya, wengine kujikuta wanatiwa upaa na bega lao linaambuliwa ngozi, lakini Mungu anasema hawana mshahara kutokea huko Tiro walikoeligizwa au huko Misri au katika hizo nyumba zinazoabudu miungu za ibada. Basi akaeleza wala yeye wala jeshi lake kwa huduma ile aliyohudumia juu yake. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama nitampa Nebukadneza mfalme wa Babeli hiyo nchi ya Misri. Kwa Mungu anasema kwa hiyo kazi anayoifanya haijalishi ni mbaya na haijalishi haipendezi machoni pako ama falme nyingine zote, kama tunavyoona hata hapo Urusi inavyoteka Ukraine, unasikia imechukua vijiji kadhaa, anapewa ujira. Na hapo unaposikia Israeli nao wanafanya kila jambo kwamba Mungu amewarithisha, lakini huko baadaye tutakuja kuelezeana jinsi Mungu pia atakuja kuwafurumisha baada ya Israeli kutambua Mungu anaishi na anatakiwa yote walioagizwa wayatekeleze. Lakini somo hilo litakuja baadaye. Lakini sasa tuelezee namna mfalme wa Babeli ametumwa na Mungu katika nchi hiyo ya Misri. Na anasema basi Bwana Mungu asema hivi, tazama nitamtuma Nebukadneza mfalme wa Babeli Tazama nitampa Nebukadneza mfalme wa Babeli hiyo nchi ya Misri, naye atawachukua watu wake, jamii yote pia, na kuwatwaa mateka yake. Kwa atawatwaa awachukue kama sehemu ya mateka yake. Ina maana na katika vitu vinavyokuwepo anavichukua kama sehemu ya mateka yake, kama tunavyoona Israeli wanapochukuliwa, lakini ni jambo la rohoni linalohusiana na dini. Kwa hiyo wakati wanawachukua, anachukua na vyombo. Na nikiongelea vyombo siongelei babakuli tu au sahani, naongelea pia watu ni vyombo vya Mungu. Atawachukua watu wake, jamii yote pia, na kuwatoa mateka yake na kutoa mawindo yake. Kwa atakuwa kama ni mawindo, kama mnyama anavyokuwa akifanya mawindo, nayo yatakuwa ndiyo mshahara wa jeshi lake. Kwa anapotwaa sehemu ya zile nyumba za ibada, anapotwaa sehemu ya vyombo, watu watakuwa sehemu ya mshahara wa wale jeshi lake ambalo limeambiwa tanda, tanda. Kwa ni utabiri ambao nauelezea juu ya nyumba za ibada ambazo zimezungirwa, zimetandwa na jeshi, ama kwa namna nyingine iwe ni polisi au kwa namna yoyote ile. Anasema nayo itakuwa ndiyo mshahara wa jeshi lake. Kwa hiyo hivyo atakavyovichukua katika nyumba zinazoabudu miungu, na wakati mwingine akaamua kuziteketeza, na kuna vyombo vingine atavitwaa, na kuna watu atawatwaa, na kuna vitu ambavyo vitakwamo atavitwaa. Na hivyo Mungu amesema ndio utakuwa mshahara wa jeshi lake. Mstari wa 20, nimempa nchi ya Misri kuwa malipo. Mungu anasema nimempa nchi ya Misri kuwa malipo ya huduma aliyohudumu, kwa sababu walifanya kazi kwa ajili yangu, asema Bwana Mungu. Kwa anasema anawapa hiyo hiyo nchi ambayo ni Misri. Au ikiwa watu wanadai kwamba wanawezaje kusema nyumba ya ibada afu ukasema watu bado wako Misri? Ikiwa watu wanamwabudu Mungu lakini huku wana Mungu afu wana miungu, hawana tofauti na watu wa Misri. Na Mungu anatukuambia huwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa unakuwa na miungu wawili. Mungu naye anataka umtumikie yeye mwenyewe. Hata ikiwa waumini ama washirika wako huko, lakini huku wanatumikia, huku wana nywele za Kristo. Na watu wametoka kueleza kwa habari ya kanisa liache mapambo, kucha bandia, kope bandia. Ina maana kuna kope ya Mungu na kope ya Bwana Mchina. Hapo tayari una mabwana wawili. Unapowaambia makanisa jirekebisheni, Mungu anataka atumiwe yeye peke yake. Kwa anasema, je, Mchina aliyekutengenezea kope naye ni Mungu wako, ni miungu yako, na ukaamua kuiweka katika mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, nao ni machukizo. Mtumishi umetengwa kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu, kwa maana sio wote ni mitume, sio wote manabii, sio wote wainjilisti. Ukaiacha kazi ulioagiziwa, yamkini ukaamua kuingia kwenye ujasiriamali na hujaitwa kule. Ina maana huko pia unatumika na huko kwa Mungu. Sasa Mungu anakuambia huwezi kutumikia mabwana wawili. Utampenda huyu, utamchukia huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali, kwa maana tayari itakutoa kwenye njia, itakutoa, hutakuwa na muda wa utoshelevu. Mchungaji unayenisikiliza, mwinjilisti, mtume ulioagizwa ukatolewa, kama Petro alipoambiwa hautakuwa tena mvuvi wa samaki. Basi Mungu angesema Petro, wewe utakuwa mvuvi wa samaki na utakuwa mvuvi wa watu. Kwa nini alimwambia na kutoa kwenye kazi ya uvuvi? Kuna watu wanatolewa kwenye ualimu. Kama umetolewa kwenye ualimu ukaambiwa utumishi, Mungu ina maana alikuitia kwenye utumishi wake. Elimu ilikuwa tu sehemu ya kuondoa ujinga. Kwa hiyo naomba ulitafakari hili na ulielewe hili popote pale ambapo unatega sikio lako kunisikiliza. Kwa hiyo hiyo nchi atapewa na itakuwa ndio malipo ya huduma aliyomtumikia, kwa sababu alifanya kazi kwa ajili yangu, asema Bwana Mungu. Kwao asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho wa Bwana anena na kanisa. Nimekuja tu kuleta kama sehemu ya ujumbe na ni mjumbe wa Bwana. Kwa hiyo mshahara wake wa jeshi lake ambalo Bwana amemwagiza sawasawa na Ezekieli 29:20, anasema nimempa nchi ya Misri kuwa malipo. Kwa hivyo vitu ambavyo atavikuta katika hizo nyumba zinazo za ibada zilizokuwa zikiabudu miungu na watu na sio kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli na kuishi katika hali ya uhalisia zaidi ya kuongeza vitu bandia, kucha bandia na kuhakikisha unatumika katika utumishi ulioitiwa. Anakuambia ni moja ya nchi ambayo anakuwa amempa mfalme wa Babeli. Kwa hiyo hutayaelewa sana haya kwa sasa, lakini Mungu wake amekusudia pia mtu wake aliyetaka awaongoze. Unapomkataa mkaamua kujichagulia mnaotaka, mwishowe Mungu anasema huyo huyo aliyomtaka, hata kama hawapendezi, na akiona kana kwamba kuna vitu ambavyo haviwapendezi, lakini Mungu anaweza akamtumia kwa katika hayo hayo ili mtiwe nira ya chuma katika ugumu wa maisha, katika ugumu wa kila namna, kwa sababu mlimkataa wa kwake, na vile vile mlimkataa kumwabudu Mungu yeye peke yake, mkaabudu na miungu, na mkakataa kukaa katika uhalisia, huku nywele za Kristo, huku nywele za bandia. Kwa hiyo unakuwa na mabwana wawili, na Mungu hapendi mchanganyo mchanganyo. Heri ungekuwa vuguvugu au baridi au moto. Ikiwa si vuguvugu wala baridi, Mungu anakutapika na unaingia katika mkono wa adui. Na tuone sababu iliyopelekea mfalme wa Babeli kuamriwa pia tena kutenda hayo katika nchi ya Misri kwa mujibu wa kifungu hichi au vifungu hivi vya Biblia takatifu katika Yeremia 46:21. Tasoma huku wakati nikiwa na karibia kuhitimisha kipindi hichi. Yeremia 46 na ule mstari wa 21 inasema, na watu wake waliojiwa, watu wake sasa waliojiwa na huyu mfalme wa Babeli Nebukadneza na jeshi lake ambalo Nebukadneza amelitumia kuhakikisha watu wanaondolewa ngozi ya mabega yao na upao unawapata kwa maombolezo yanayowafikia kwa nyumba zao kutekwa za ibada na kadhalika, kuteketezwa kwa moto wa wivu wa Mungu kwa kuabudu zile sanamu. Kwa Mungu anasema kwenye Yeremia kwa uthibitisho wa kifungu cha Biblia katika Yeremia 46 ule mstari wa 21 anasema, na watu wake waliojiwa walio kati yake ni kama ndama waliowanda malishoni. Unajua maana ya kuwanda? Ni kama mtu aliyelishwa afu akawanda akamsahau Mungu wake, aliyeshiba maana yake, na akasahau Mungu aliyemtoa Misri katika nchi ya chumvi isiyo na shibe, ya njaa na tabu na adha za kila namna. Kwa watu wake hao Mungu aliyowaita kutoka kwenye kazi mbalimbali wamtumikie, kwenye biashara au kwenye uvuvi kama alivyofanya Petro, akaambiwa utakuwa mvuvi tena. Ninatoa mfano kwamba wanatolewa katika kazi fulani, Mungu anawaambia utakuwa tena mvuvi wa samaki.
Hautakuwa tena mkulima wala mfanyabiashara. Utafanya huduma yangu, utanitumikia mimi kwa kuwaponya wagonjwa, kwa hata kufufua waliokufa, hata kupoza, hata kuwasema pozeni wagonjwa, takaseni hata wenye ukoma. Sasa anasema watu na watu wake waliojiwa, walio kati yake, kati ya Mungu. Maana mkusanyikapo wawili watatu, Mungu yuko katikati yake. Anasema ni kama ndama waliowanda malishoni, ameshakula au ndama ameshanyonya. Baada ya hapo kunyonya mbele, kunyonya lile neno la Mungu kama maziwa yasiyogoshiwa, sasa wakawanda, maana wao nao wamerudi nyuma. Tunaona anasema sababu ya huyu mfalme mpaka kuagizwa afike kutanda hema yake juu ya nyumba za ibada na juu ya Misri yote kwa ujumla. Nazungumzia pia na mataifa na kiwemo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Maana wao nao wamerudi nyuma, wamekimbia wote pamoja, wasisimame, maana siku ya msiba wao imewafikilia, wakati wa kujiliwa kwao. Kwao ni misiba, ni majonzi kwao, na wanakimbia kwa mujibu wa vifungu vitakatifu vinavyoelezea kwamba mfalme akitanda akiweka na jeshi lake kwenye nyumba za ibada, hakuna anayeweza kusimama. Hata wakifika wanaweza kuchukuliwa mateka wakapelekwa mahali. Kwa wanapoona tukio kama hilo linawapata, lazima mtu akimbie. Unapoona hatari, hata kama hujui imeruhusiwa na Mungu, unaweza kukimbia. Lakini Mungu amenihabarisha kwamba huwezi kumkimbia Mungu. Ikiwa ametoa agizo lake, akamatwe, ashikwe, apelekwe mateka, ina maana agizo la Mungu la kukamatwa na kupelekwa mateka liko pale pale. Na Bwana asema hauwezi kujificha mahali popote pale nisikuone. Haijalishi Babeli huyu mfalme ndo atakuona ama atakuona, lakini yeye Mungu anaweza akatoa maelekezo wapi ulipo na ukaweza kufikiwa na ukakamatwa, kama vile alivyokuwa akiilinda Israeli. Lakini ilifika wakati Israeli ilipomkosea na wakasema usitaje jina la Kristo, atakayetaja atashikwa. Wakamkana, kama watu kwenye nyumba za ibada wanamkana Kristo aliyewapa kucha za asili, kope za asili, nywele za asili, na huku mama wachungaji wakiwaambia endeleeni kujipamba, na wamama wachungaji nao wakijipamba. Ina maana kule ni kumkana Kristo na kuusahihisha uumbaji wake kana kwamba hakuwakamilisha. Na ilihali wachungaji mliwekwa kwa ajili ya kuambia watu kweli. Pia huko nako ni moja ya kurudi Misri kwa kuambia watu watende vitu ambavyo Mungu hakupenda watu wake watende. Hivyo katika kitabu cha Mambo ya Walawi kinaendelea kutupa sababu za agizo hili la Mungu kumwambia mfalme wa Babeli atande hema yake juu ya watu wake waliorudi Misri na juu ya nyumba ambazo zimeacha kumwabudu Mungu zinaabudu miungu za ibada, akasema hawa waweze kutanda. Mambo ya Walawi 26 ule mstari wa 40 mpaka 46, nitasoma haraka haraka. 40 inasema nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, tena hakuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume cha yale maagizo Mungu ametoa. Kwa wameenda kinyume chake kanisa, na kwenda kinyume chake na kuacha maagizo yake ina maana ni kuelekea Misri, na ndio nchi ambayo mfalme wa Babeli Mungu asema atampa kama sehemu ya ujira wake ili awape lile jeshi lililomtumikia. Mstari wa 41, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi na kuwatia katika nchi ya adui zao, Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakakubali adhabu ya uovu wao, wakikubali hiyo adhabu ambao Bwana amewapa ya upaa, wakikubali hiyo adhabu ambao Mungu amewapa kanisa kwa kutekwa, kwa kufanywa mateka, kwa mfalme Babeli kutanda juu ya hema. Ndipo mstari wa 42, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu, nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo. Nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia tena sabato zake, siku ya ibada ya saba. Wakikubali uovu wao, ndipo sasa hiyo nchi ambayo Bwana amempa Nebukadneza atamuondoa, ili watu wake watakapotambua uovu wao waweze tena kuzifurahia sabato, kwa maana kanisa hilo limefungwa na wameweka hema juu yao, wametanda ili wasiweze kuanza kuzifurahia tena sabato za Bwana ama ibada za siku ya Jumapili. Inasema, na nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zake itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimechukia amri zangu. Lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia, niwaangamize kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi wataangamizwa na kuna ambao hawataangamizwa kabisa. Aha, anasema wala sitawachukia niwaangamize kabisa, kwamba hata chukia waangamize kabisa na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. 45 nikimalizia 46. Lakini kwa ajili yao nitalikumbuka agano la baba zao niliowaleta watoke nchi ya wapi? Ya Misri, mbele ya macho ya mataifa, ili kwamba niwe Mungu wao, mimi ndimi Bwana. Na hizi ndizo amri na hukumu na sheria Bwana alizozifanya kati ya yeye na hao wana wa Israeli katika huo mlima wa Sinai kwa mkono wa Musa. Kwa hiyo tekelezeni hayo kama kanisa ambalo limemwacha Mungu likarudi Misri, ili muweze kuja kuzifurahia tena Sabato kwa mujibu wa vifungu vitakatifu elekezi nilivyoviachilia hapa. Hitimisho la somo hili ni katika Isaya 14:24. Isaya 14, Isaya 14:24 inasema, Isaya, samahani, ni Isaya 14 ule mstari wa 24 inasema, Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Kwa hiyo ikiwa amekusudia ndivyo tunavyoona yalivyotokea, na kama alivyokusudia, ikiwa mtaamua kutubu na kutambua uovu wenu, amesema hata waangamiza wote kabisa, bali kuna mabaki ambao hawatafikwa na mabaya hayo aliyokusudia Nebukadneza mfalme wa Babeli na jeshi lake ayatende katika hema au juu ya watu waliotanda juu yao. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.